Kwa mchumba kuwa naye mimi sijui, ila gazeti nafikiri yuko maeneo haya haya, hajaenda mbali.
Kwani anapokuwa hayupo kwa gazeti huwaga anakwenda wapi sasa?
Hilo sasa labda ungewauliza wasichana wenzie, kwa sababu mimi nikikwambia nitakudanganya, kwa kuwa mimi sichezi lede wala sichezi tako.
Kwani unavyojua kwamba yupo kwa gazeti huwa anachezaga mdako kidogo?
Gazeti ndo anamiliki, kwa hiyo mchumba akiwa mwenyewe mimi siwezi kujua. Cha kukusaidia labda ukamtazame kwa Mangula. Mangula ni nani? Yule jamaa muuza bangi.
Kwani mchumba anavuta bange?
Mimi namuonaga maeneo yale, ila kuhusu kuvuta bange kwa Mangula utaupata ukweli.
Mm.
Vipi tena?
Aisee, rafiki yangu bora.
Mbona unaonekana kama umefumaniwa pahala hivi au labda kama umetoka kugombana na mtu gazeti? Vipi?
La, hamna. Sema nilikuwa naomba funguo ya geto kwako kwanza mama.
Ufunguo wa nini tena?
We nipe tu, nitakwambia baadaye.
Gazeti. Au leo mchumba kataka kwenda kupigiwa mbali na nyumbani?
Sasa mbona unaniuliza maswali mengi rafiki yangu kama nataka kwenda kuiba kule?
Haya bwana.
Nakuita, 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 nakuita,
Yelele mama wo, yelele mama wo, yelele baba wo, eh baba wo, yelele mama wo, yelele mama wo, oh yelele mama wo, yelele mama, yelele mama wo,
nakuita, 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 nakuita,
yelele baba wo, yelele mama wo.
nakuita, nakuita.
Mbona hivyo Kinanda? Mbona unaonekana kama hujalizika kuzungumza na mimi au labda kama vile nimekukwaza mahala?
Sema shida yako, sitaki kunihubiria hapo. Umesikia Shati?
Tatizo sio kusema shida yangu. Tatizo ni hiyo hali ya ukali ulionayo inanitisha.
Nitaondoka.
Basi shida yangu kubwa ni ile ile ya awali, na niseme nisamehe sana kwa maneno makali niliyoyatoa siku ile tulipokuwa faraga, ila kiukweli ulipoondoka nilijutia sana.
Na kiukweli niseme asante sana kwa zawadi ulionipa.
Kwa hiyo utakusemaje?
Naomba kuonana na wewe leo hii ili tuongee zaidi, kwa sababu saa hizi nipo kibaruani pale.
Sawa, nipigie simu.
Samahani kwa kuchelewa. Mtamu. Basi hebu twende hivi kwanza, sababu nakuona hauko sawa kabisa. Karibu. Karibu kae. Sasa nisikize Mtamu. Kutokana na hali hii ulionayo, nilikuwa naomba niende nikatafute kinywaji na chakula unachohitaji ili upunguze kiasi hichi cha mawazo.
Sawa.
Sasa sijui ulikuwa unahitaji nini? Niambie tu, usijali.
Ni chakula tu na pombe kama ikikupendeza.
Asante sana. Basi kuwa huru, tujisikie hapo nyumbani. Nakuletea, sawa?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Sasa kimemsibu nini? Kama simu ishazima si arudi nyumbani eh?
Vipi mchumba, mbona kinyonge?
Hakuna shaka wala nini.
Mbona usogee kwenye dubu?
Sina kitu.
Ila una mpango wa kucheza?
Sana ngoja na mpango wa kucheza wakati sina hela. Au pale unacheza bure.
Mbona leta ukali sasa?
Unazingua bwana.
Pengine nataka kukudhamini je?
Hayo ndio maneno uliyoyaacha sasa. Lete mkwanja tukazalishe.
Kuwa mpole basi. Mbona haraka hivi?
Umeongea jambo muhimu, lazima niharakie. Alafu yule mlinzi yuko wapi? Yule ana kesi na mimi. Kwa sababu yeye ndo kaniletea mikosi.
Yuko nyuma.
Oya Shante, hebu subiri kidogo. Vipi tena, umepoteza funguo au inakuwaje?
Mna rafiki yangu, hebu naomba 10,000 hapo, nikienda kuchukua akiba nyumbani nitakurudishia.
Mbona sasa kama wewe unataka kuchukua hesabu utadhani kwamba wewe ndo tajiri?
Hebu achana nayo rafiki yangu. Unataka na leo
Ushukuru na mteja na muwai, vinginevyo ningetaka uhalali wa hii.
Sema hapo umenizika mwana. Asante.
Ila we mchumba ni mzuri, halafu ni mtamu. Kama utarizika, niruhusu mimi nipeleke posa nyumbani kwenu.
Alafu
Alafu ufate utekelezaji pasipokuwa na shida yoyote.
kwa hiyo mimi ndo ni wa kwanza kuleta kituko nyumbani kwetu. Au kwa sababu unaona sijakushtaki ndo unatamba eh? Au sio?
Usifike huko mchumba, mbona haya mambo ni ya kawaida tu eh? Tena na ule ni mwanzo mzuri kati yetu.
Nitokee hapa kwanza, shaga nilichotaka kukwambia.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, kwema bibie.
Namshukuru Mungu mzima.
Haya, kwa hiyo unaonekana hukuwa kwetu hapo kwa muda mrefu kwa namna jinsi ulivyo.
Ni kweli nilifuatilia masuala ya mirathi kidogo.
Ah, ulikuwa huko kwenu huko.
Ndio.
Haya, karibu tena kwetu kwa mara ya pili.
Asante. Alafu daktari, si naweza nikapata muda kuzungumza nawe baadaye?
Haina shida, karibu tu nyumbani.
Haya, asante.
Samahani kwa kukuchelewesha.
Sijali.
Basi karibu kula hakuyo.
Asante.
Sasa wewe endelea hapo. Kwa sababu nilikuachia ili upate kuwahi kula. Ila mimi kuna vitu binafsi sijakamilisha.
Vitu gani? Alafu mbona hujachukua chakula?
Kuhusu chakula wala usijali, mimi nimeshakula tayari.
Na vinywaji je?
Wewe endelea tu, usijali.
Sasa huko unaenda kuchukua nini?
Kuna vitu binafsi tu, kwa sababu naenda kuchukua ili nikirudi nirudi mazima.
Unaenda kuchukua kondomu au?
Dunia yo, Asa dunia eh, dunia oh,
Dunia utamu kunoga,
dunia yo, asa dunia eh, dunia oh,
dunia utamu kunoga,
asa dunia oh, dunia eh.
dunia utamu kunoga.